Ejama, tabasamu na amani ya moyo aliyokuja nayo Wema Sepetu imekuwa ni jambo ambalo limewafurahisha wengi mashabiki zake, na ukizingatia pia hii ni time ambapo kumekuwa na story nyingi humu ndani, wako watu pia wanaamini kwamba Wema sasa hivi ni mjamzito. Sasa inawezekana ni kweli juu ya hiki ambacho amekifanya siku ya jana. Wengine wanasema ni kama unatutisha hivi madam, kwa sababu moja kati ya maneno ambayo pia Wema Sepetu ameyazungumza ni pamoja pia na ile kuhisi maybe kuna maneno ukiyazungumza siku zako zinakuwa kama zinakaribia fulani hivi au vipi vipi bwana. By the way, pia hii hapa ni moja kati ya habari njema kwetu sisi mashabiki wa Tanzania Sweetheart, kwa sababu ziko kila dalili kupitia video hii hapa ambayo Wema ameweza kushare na sisi, ambazo zinaonyesha kama kuna ujauzito fulani hivi. Nafikiri itakuwa jambo jema. Esma pia dadake na Diamond Platnumz amethibitisha hili kwamba inawezekana ama kuna kila sababu ambazo zinaonyesha kwamba Wema Sepetu ni mjamzito. Sasa nafikiri pia ni ujumbe ambao Wema Sepetu ameweza kuachia kwetu sisi. Kwa bahati nzuri pia ukipita kwenye ukurasa wa Juma Lokole Instagram pale utakutana na video clip ya Wema Sepetu ambayo amekuwa akizungumzia jambo hilo hapo, lakini pia imekuwa ni kitu ambayo inawashangaza watu wengi kwa sababu ilikuwa ngumu pia kwa dada yetu kupata hizi mambo za ujauzito na vitu kama hizo hapo. Nakumbuka pia siku za hivi karibuni nilikujulisha kwamba Wema amefunguka jinsi gani amekuwa akitamani kupata mtoto wa kiume. So maswali yamekuwa mengi pia kwamba inawezekana vipi Wema akawa anazungumza sana siku hizi kutamani mtoto wa kike wa kiume na vitu kama hizo hapo, lakini kila sababu ambayo inaonyesha yeye ni mjamzito iko hapa. Huyu hapa anaitwa Esma Platnumz, anamjibu Wema Sepetu kwa kile ambacho amekizungumza, na nikujuze tu pia kwamba watu wa karibu na Wema Sepetu wako wachache ambao wanaamini ama tayari wamepewa taarifa kwamba Wema inawezekana akawa ni mjamzito. Je, mhusika wa ujauzito huu ni nani? Lakini pia tunafahamu dream kubwa ambayo Wema amekuwa nayo ambayo imekuwa ikimfanya atamani siku zote kukamata mtoto wake mkononi, amekuwa akizungumza mara nyingi. Anaitwa Esma Platnumz. Hii hapa inapatikana kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao uko verified, pale kuna kitiki fulani hivi cha blue. Ebana, ameandika hivi Esma Platnumz dadake na Diamond Platnumz, anasema una amani sababu mama kija. Hivi ndivyo alivyoweza kumjibu Wema Sepetu. So hii hapa ni moja kati ya zile comment ambazo zimewashitua sana mashabiki wa Wema Sepetu baada ya Esma Khan kuzungumza hiki ambacho amekizungumza baada ya kusema una amani kwa sababu sasa hivi wewe ni mama kija. Sasa wewe unamfahamu sana Wema kuliko Esma Platnumz ambaye amekuwa akikutana naye mara kadhaa, lakini pia Esma amekuwa ni moja kati ya mawifi ambao walikuwa karibu sana na Wema Sepetu hiyo time yuko na mahusiano na Chibu Dangote. As you know pia kwamba familia ya Diamond Platnumz walimpenda sana Wema Abraham Sepetu. Sasa baada ya Esma Platnumz kujibu hiko ambacho alikijibu, Wema Sepetu pia amekuja kujibu hapa chini kwenye ukurasa wa Esma Platnumz pia mwenyewe ameandika ujumbe unasomeka hivi. Anasema, wewe mbona umenipa furaha ghafla? Kama ni kweli I'm so happy for her. Nampenda sana huyu dada jamani. Sasa huyu hapa nafikiri ni okay, huyu bwana ni timu Wema. Amefurahi sana kusikia taarifa hizi kwamba Wema Sepetu ni mjamzito. Lakini pia huyu hapa amesema jamani, Wema ni mjamzito, tuliozaa miaka ya 2000 tunajua. Nafikiri kutokana pia na mashavu ambavyo yametuna, yamevimba fulani hivi, so imekuwa inapelekea pia watu kusema hivi. Lakini pia huyu hapa ni Wema Sepetu Lovers, anasema anampenda sana huyu dada. Ebana, hizi ndio taarifa ambazo zipo mpaka sasa hivi. Watu wanadai kwamba Wema Sepetu tayari ni mjamzito. Je, ni Whozu amesababisha hizi mambo ama ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa ndani? Official RST anasema sijajua ni macho yangu au la, Wema ni mjamzito kwani? Umeona hivyo, watu wamekuwa wanahoji sana. Mami 7 anasema na kidevu chake kama kona ya da, noma sana. Mbona matusi hivyo dada Momi vipi? Pinky Z Official anasema okay, sawa. Mimi nafikiri itoshe tuweze kuishia hapo, lakini nimekujuza pia kile ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Tanzania Sweetheart, binti ambaye dada yetu huyo hapa kipenzi amekuwa anatamani kitambo kupata ujauzito, lakini kupitia video clip pia ambayo ameweza kuachia siku ya jana inaonyesha ama imeweza kuindicate kama ni mjamzito fulani hivi, kwa taarifa pia ambazo ameweza kutuachia. Nafikiri itakuwa jambo la heri sana kwake Wema Sepetu kama atafanikiwa pia kupata Ujauzito. Though pia watu wamekuwa na hoji why unazungumzia sana ujauzito na hii time pia haupo hata kwenye ndoa ama vitu kama hizo hapo. So ni kama ana entertain hivi kudhini or what. So hivi ndivyo Wema ameweza kutujuza siku hii hapa leo. Mimi naitwa Samba, hii hapa ni Hot Chamber. Endelea kuitizama popote ambapo na enjoy saa hii hapa. Acha ni sign out mpaka mida ya baadaye baadaye sana.